Thank you for staying with Weekend at 1. Let's continue taking a look at developing stories emanating from across the country. This time round, we focus in Siaya County, where one person has died after a footbridge over River Yala in Bondo, Siaya County, collapsed last night. The deceased, identified as Dan Ondijo, was crossing the bridge with livestock when the incident occurred. Family members and locals have begun the search and rescue efforts for his body and are calling on the county government to provide divers to assist in the recovery efforts.
Tumempoteza kijana wetu ambaye ni mkulima. All farmers wako hapa kwa sababu hakuna hata vile tunaweza kupita hiyo daraja tuende upande ile. Kwa hivyo wakulima wote tuko na huzuni, na hii shamba inalisha watu wote, sana sana Bondo sub county. Kuna watu wanakuja kuchukua bidhaa kutoka hapa ndani wakipeleka kule nje. Hata hii market yetu ndogo ya Bondo Kwach, I'm very sure leo hakuna mtu atauza kwa sababu mapato yote tunapata hapa ndani.
Vile saa hii vile wakulima wataenda huko ndani ni shida, shida kubwa sana. Hata vile unaona hapa wote ni wakulima. Sasa vile wata cross hakuna njia ingine. Sasa tunataka kama wanaweza wafanye hii kitu immediately in the course of by hata leo waje waone vile wanaweza vuruta hii nini hii daraja, labda huyo mtu wetu amekwama hapa chini, hatujui.
County government itoe usaidizi wake ili kusudi mtu wetu aliye majini tupate kusaidiwa haraka ili kusudi twende tukamzike.
To Kilifi County now, where a severe shortage of fresh water in Rabai has left